Huku wadau wakiendelea kuadhimisha siku ya usafi wa hedhi duniani, imebainika kwamba wakazi wa jamii ya wafugaji ya Samburu hawana ufahamu kuhusu matumizi ya sodo. Hivyo kuna haja ya kutoa hamasisho kwa wakazi hao nyanjani kuhusu matumizi ya sodo pamoja na usafi wakati wa hedhi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatueleza zaidi.
Kulingana na naibu chifu wa kata Shabaa Zablon Lekango, idadi kubwa ya wakazi wa kaunti hii ya wafugaji wa Samburu hawana ufahamu wa utumizi wa taulo za hedhi sawa na usafi wa hedhi, hivyo pana haja ya hamasa kutolewa hususan vijijini.
Wamama wetu ni wakubwa watu wazima, lakini pia mambo na pad haijulikani kwa sababu it has never been there since. Sisi tuko tu na ile traditional way, na sasa since there is a modern way of pad, please it's also good to educate them kwamba kuna hiyo njia ambayo sasa ambayo inafaa, ambayo haina madhara yoyote.
Bi Beryl Halamu, afisa wa shirika la Kilidada linalopigania haki za mtoto wa kike katika kaunti hii ya Samburu, ameelezea kwamba wasichana wengi wanaposhuhudia hedhi wao hadaiwa na kujipata katika mtego wa mimba za utotoni.
Samburu County tumekuwa na high prevalence ya teenage pregnancies, na hizi hutokea sana. Part of the causes hukuja wakati hawa wasichana wanakuwa na periods, hawaendi shuleni, wanaketi nyumbani, wana roam around, na ni rahisi sana kwao kudanganywa kwa sababu kuna yule anakuja anamwambia nitakununulia sanitary towels, nitakupatia hii, na wanadanganywa na wanajipata wamepata mimba, na kuna myths ambazo wanapewa ya kwamba huwezi pata mimba wakati unakuwa na periods zako.
Kuwaelezea umuhimu wa usafi wa hedhi, jinsi wanavyofaa kutumia always, masaa ambayo wanastahili kukaa nayo, na wakiwa na shida hasa wakati wa hedhi, tunawaelezea kuwa wanastahili waende waambie walimu wa kike, na tukawaelezea kuwa hayo ni maumbile, na in case wakiona kuna mabadiliko katika miili yao wajue kwamba hayo ni mambo ambayo hata sisi wazazi wao tumepitia.
Wadau wanaposhinikiza na kurindima haja ya hamasa kutolewa hususan vijijini, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Loikas Barak Okoth amefichua kwamba asilimia kubwa ya wasichana hukosa kuhudhuria masomo wanapokuwa katika kipindi cha hedhi, hali inayotatiza silabasi na kuathiri elimu.
Kwa kweli elimu inaathirika, manake wengi wao wanakosa kufika shule, manake wengi wao hawana zile sanitary towels. Kwa hivyo unapata ya kwamba wanakosa kuja na pia masomo hawezi kuja kusoma. Unakuta ya kwamba watakuwa wamerudi nyuma na walimu hawezi kukava syllabus kwa njia mwafaka vile inatakikana na wengine. Unakuta wavulana watakuwa mbele na wasichana wengi watakuwa wako nyuma.
Haya yamejiri katika hafla ya kutoa hamasa miongoni mwa wasichana waliovunja ungo, huku shirika la Kilidada likisambaza visodo kwa wasichana husika. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.